KTN, Nairobi.
Kutoka huko Naivasha turejee hapa Nairobi ambapo shughuli za kuwaokoa watu wawili waliofunikwa na vifusi baada ya jumba la orofa 14 kuporomoka South C jijini Nairobi zimeingia siku ya pili hii leo. Hadi sasa hakuna mtu yeyote ambaye ameokolewa, huku wasimamizi wa operesheni hiyo wakisema juhudi zinaendelea kuhakikisha waliokwama wanafukuliwa. Mwanahabari wetu Haman Kamariki ana mengi zaidi.
Waliofunikwa na vifusi baada ya jumba la ghorofa 14 kuporomoka mtaani South C Nairobi imeingia siku ya pili. Kufikia sasa hakuna yeyote ambaye ameokolewa kutoka kwenye vifusi hivi. Wasimamizi wa operesheni hiyo wakiongozwa na Daktari Duncan Ocheng wamesema wanafanya kila juhudi kuhakikisha kuwa wanafikia waliokwama chini ya vifusi.
So far, so good. We have made progress. We are almost halfway in terms of removal of the debris, and we are making more effort to ensure that there's efficiency in terms of the speed at which we are going to remove the rubbles.
Familia kupitia msemaji wao Spika wa Marsabit imetaka shughuli hiyo kuongezewa nguvu ili kuhakikisha wawili hao wanaokolewa salama. Wakizungumza na wanahabari, viongozi hao kutoka Marsabit ambako watu hao waliokwama wanatokea wameiomba serikali kuongeza juhudi katika operesheni ya uokoaji.
Mtu ameanza ground floor, ameenda first floor, second floor, mpaka 15th ama floor ngapi? Wale engineers ambayo wanasimamia hiyo kazi wako wapi? Hawa ndio kwanza wangefaa kuwekwa jela. Wakiwa kwa jela saa hii ndio tuanze kuongea mambo ya nyumba.
The focus of this operation should actually be about saving their lives. That is what we are very interested in.
Waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Kiringa Ruku amesema ni watu wawili pekee walioangukiwa na jumba hilo.
At this point, the cause of collapse has not yet been properly established. There are various claims. One of them, overload of the columns.
Probably from Monday, to sit down with NCA and its team, a multi-agency team that will also include the county government, and also call in all the contractors around here so that we could even check the approvals.
Operesheni ya kuokoa wale ambao wameweza kuzikwa na vifusi hivi katika eneo hili la South C bado imeendelea kwa siku ya pili. Kufikia sasa hakuna yeyote ambaye ameweza kuokolewa, ila wale ambao wanaendeleza operesheni wanasema wana imani kwamba wataweza kuwafikia wakati wote kuanzia sasa. Haman Kamariki, KTN, South C, Nairobi.
Na mtazamaji, ni taarifa ambayo bado tunaendelea kuifuatilia kwa karibu. Kwingine.